Maafisa wa polisi watapokea nyongeza ya mshahara kufuatia utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango wa kuwaongeza mishahara na marupurupu chini ya Tume ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi. Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia amesema nyongeza hiyo italimbikizwa kuanzia tarehe 1 mwezi uliopita. Zaidi ya maafisa na raia wanaohudumu katika tume hiyo 120,000 watapokea nyongeza ya kati ya shilingi 1,000 na shilingi 11,000.
Tume ya Huduma ya Kitaifa ya Polisi imetangaza nyongeza mshahara kwa maafisa wa polisi ambao watapokea kati ya shilingi 1,000 na shilingi 9,000 na pia raia wanaofanya kazi katika tume hiyo ambao watapokea nyongeza kati ya shilingi 2,000 na shilingi 11,000.
In generality, none is going to expect less than 1,000 shilling increment going above. And some ranks that will be getting as much increment as a good figure.
Maafisa wa polisi wanaopokea mshahara wa chini kabisa katika utaratibu mpya watalipwa kati ya shilingi 21,645 na shilingi 40,345 ikilinganishwa na kiwango cha sasa cha kati ya shilingi 20,390 na shilingi 38,975. Maafisa watakaopokea mshahara wa juu zaidi watalipwa kati ya shilingi 200,889 na shilingi 298,529.
Na leo tukitoka hapa, we are going to implement this. We shall be running the payroll today. Na tungependa kuhakikishia maofisa wetu, we are going to burn midnight oil so that we run the payroll, and by the end of this week, by Friday, they have their salaries in the banks.
Mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alisema hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa awamu tatu wa nyongeza ya mshahara.
In every 4 years cycle, there is a review of police salary for all public servants, of which police officers are among them.
Kuhusu mashambulizi ya kigaidi katika kaunti ya Lamu, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome aliahidi kwamba serikali itachukua hatua kabambe kuyakomesha.
You go to get to somebody's farm, take away somebody's a maize, you carry away somebody's crop. There is a decision we have made. Yes, whoever is doing that, atakiona.